Unajua Jona angekuwa Mjaluo siku ile aliwekwa ndani ya samaki, angepiga simu usema omera, piga ugali, niko ndani ya mboga. Sasa a teacher, you are doing good work and asanteni kwa kuimpress young generation. May God bless you. Nimepata kumwona pia chairman wa shule ambaye nimempenda sana, anataka kujenga shule. Na nikiangalia miaka yake hana watoto wadogo sana, kumaanisha anajengea watoto ya watu. Hiyo roho uko naye Puh. Udongo weke mtayat ko beruri. Wageni waalikwa na wasioalikwa, wale wamekuja kusubaa na kushangaa kama hii kitu itaendelea. Hata wengine wanaomba inyeshe haraka ndio ishe, na hakuna kitu amekujia. Sasa nataka tufanye hivi, wanafunzi wetu, walimu wazuri, nimeona GMC pamoja na watu wa miaka imesonga, wanafunzi mfanye hiyo distraction haraka kidogo, mngefanya kabla sijasimama. Mnataka peleka wapi? O lunch. Kama uko na uniform unaruhusiwa kukula. Kama hauna uniform weka nyama yako chini. Saa ya kukula bado. Mumetinye uniform hizo amoko sweta hata kichulen. Omba hata sweta uende ukule. Naomba sasa niwasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa tuende kwa mrengo pole pole pande hii, sijui ni VIP, guest graduates and grade 6. Na kuna mtu hapa afolanda hiyo lakini hako kwa hema. Fanyeni hivi watu wa VIP. Hey, we mama tunasalimiana. Si mwalimu, si msasi, hana graduate, yani hapo tu kwa hema ya VIP. Fanyeni hivi. Tumewaona watu wa kuiba tent. Asanteni sana. Kocha mune olie, o mune. Ogata gole. Mnanijua? Onge noise? Oleji na mune kidogo. Chamune agere lollipop inatembea kwa wingi hapa. Wam kabisa. Thank you very much. Wale wamefaulu kupata hema ambayo hawakulipia, hawajalipia kiti, ana mtoto lakini hako kwa hema. Fanyeni. Wonderful, wonderful. Pas, kuna hema ingine ni special. Watu special, watu special. Sasa mkae mkiangalia juu pia mtazame mahali Bwana ako. Fanyeni hivi watu wa special hema. Hey. Good. Wale mumekaa corridors ya shule msiibe choka, mtusalimie namna hii. Na mabairo choka ikipotea you are the suspect. Asanteni sana. Basa yangu yatakuwa machache kwa sababu mhubiri ashahubiri. Mimi nitaongea. Siko sawa? Ninaitwa majina Salina Jelimo Cheruiyot Wekesa. Title yangu imebadilika, nilikuwa tu pastor peke yake. Sasa mimi ni msomi. Nimepata PhD yangu na sasa mimi ni daktari. Kwa hivyo yule anawaongelesha ni daktari, sio kudunga, daktari ya kuongelesha hiyo kichwa. So usiniambie naumwa na kichwa, nitakuwekelea mikono. Sasa nimekuja all the way from Nandi. Nasaliwa Baringo, sijui Baringo iko wapi hapa. Kanya huyo wamete. Ano? Pande hii. Alafu Kitale iko wapi? Kitale tena hapa. Sasa nilisaliwa hapo, si mnaona ni karibu. Nikaolewa hapa. Nandi ni wapi? Iko hapo tu. Hapo mumenuza. So nilisaliwa Baringo, nikaolewa Kitale, ninahubiri Nandi. Sema amen. Nimekuja kuzungumza na nyinyi kwa muda chache kwa sababu tunataka kufanya kugraduate watoto wetu na pia kuombea watoto wetu. Sema amen. Nimeandika mahali mpaka kwa kitabu yangu juu ya kwamba you is equals to you. Wewe utabaki kuwa wewe. Ukiamua kubadilika, tuhubiri pamoja. Ukiamua kutobadilika, uamuzi ya maisha haiko kwa Mungu, haiko kwa mtu, ni wewe mwenyewe. You is equals to you. And today we stand strong Ya kwamba Mungu anapotubariki, Mungu anapotusongesha kiwango kingine, tunakataa kubaki chini, lazima tusonge kwa jina la Yesu. Nimejulishwa hii shule ilianza ikiwa ndogo na sasa imekuwa kubwa. Na ndio Biblia inasema usidharau mwanzo. Hata kuna mtu shule hii ikijengwa alisema hii taifa kweli kwa shule, na sasa hii ako hapa na anasema kwera ni kama imeendelea. Chochote Mungu anaanzanga inapata kibali. Na ninaombea hii shule iinuke juu ya milima, ipate kibali ya Mungu kwa jina la Yesu, sema amen. Kwa hivyo wazazi, karibuni tupate kushiriki pamoja, sababu ya wakati umeenda. Mtaniruhusu nizungumze maneno machache ya kwamba watoto wanapokuwa yeneru lago are you Kalenjin? Nimefurahia hii shule sana director, kwa sababu muko na kabila zote. Ni reserve lakini kabila yote iko ndani. Ni kweli. Nimepata Mkamba Mutoka ama aliita Mukoka monge nole ne. Nimepata Mjaluo hapa. Kuna Mkikuyu hapa. Kuna Mkale hapa. Kuna Muluya. Iko Muluya? Wapi? Oriena? Ah, shemeji. Malai, huko. Hey, yeah. Sasa hii ni shule haina ukabila. Tayarisha makofi ya shule yenye hawana ukabila. Kuna shule ukifika ni Chepkorir, Kipkorir, ore tenda ne. Lakini hawa hawana ukabila. Tayarisha makofi hivi, wewe ukianza yako unaweza weka watu unataka, hawa washafaulu kuweka makabila ya Kenya. Puh, chamune. Lenji ne uto mama kundai bonile to ng'et. Najua sherehe kama hiyo haikosi hata mchawi mmoja amekuja kusema ala ala, weka hivi. Mimi nilichunga ng'ombe nikifanya unachapa moja kando. Sawa sawa. Tunafurahi sana. Thank you for accommodating the country. Hii ni nchi, hii ni shule ya kipekee. Nimetembea Kenya lakini hii ni ajabu. Sema amen. Tena ya pili, ina accommodate watu wote wa stress, wenye hawana stress, wenye wanalipa fees, wenye hawalipi, wakaidi, wapole. Hii shule Mungu aibariki. Semeni amen. Sasa sijui nianze na wazazi, director, nizungumze nao tafadhali. Wazazi, mtoto akiwa miaka 4, miaka ngapi? Mtoto anasemanga mzazi yangu is great. Yaani mzazi yangu ni mtu wa ajabu. Miaka ngapi? The same child akikanyanga miaka 6 anasema baba na mama, sana sana baba yangu anajua kila kitu. Ingen kitu. Ndio maana akichabu hapo anasema nitaenda ambia baba yangu. Baba yangu atakuchapa hata kama baba ni kiwete. Anaamini baba atapiga magoti mpaka gate na achape mtu. The same child akiwa miaka 10. Hello? Miaka ngapi? Anasema baba yangu ni mzuri lakini anapenda kukasirika. Mzazi yangu ni mzuri lakini anapenda. Sasa ndani sio ukiongelesha anakuangalia hivi. Anajaribu kusema na ule nikiwa grade 1 bado ni huyo ama ilibadilika yeye. The same child akiwa 13 years. Nataka uweke yako mahali umefika kwa maisha. The same child akiwa 13 years anasema my parent was good when I was young. Mama yangu ama baba yangu alikuwa mzuri nikiwa mdogo, lakini sio sahi. Hapo ameanza kufika adolescent stage. The same child akikanyanga 16 years anasema mzazi wangu, hello, mzazi wangu ni mtu anapenda kukasirika, na tena yeye hayuko kwa vitu ya kisasa. Baba na mama hawashiki network. Hawa ni analog na mimi ni digital. Habari yenu?
Ama umefika kwa maisha ama bado? Ha? Haujakorogwa kichwa mpaka unasema kiamane ane kiamane. Watoto hawajai kukoroga mpaka unasema kwenda ningesaa kiseri nikule lunch. Watoto hawajai wakoroga. Oh, mko wazuri. The same child akiwa 18 years anasema mzazi wangu, it is becoming hard for me to tolerate my parent. Inaendelea kuwa ngumu mimi kuvumilia huyu mzazi. Hapa ndio wanaanza kutaka kuishi peke yao. Ndio nakuambianga, by the way mom, hebu niambie my real dad. Sasa hiyo unasikia kama nywele yote kwa kichwa na mwili yote inaamuka. Habari yenu? Hivi tunasema iko ama hakuna? The same same child. Si 18 years amesema ni ngumu kutolerate. 20 years. Anasema mahali nimefika siwezi endelea kuvumilia. Na hata mzazi yangu, kwanza baba sana sana. Nasikia mtoto anasema ningeendelea kuvumilia lakini sitaki laana. Nitafanya kenye nitaamua. Na anarudi kuhurumia mama yake na kusema, mama, hata nashangaa unakopa pache na dad. By the way, mama uliamuaje uolewe na baba? Yani hata mpaka anashangaa vile mama yake anakopa na daddy. The same child. Mama, mtoto ambaye kukuhurumia akakwambia ulifanyaje ukaona Hamjaiambiwa? Asiwa mama tuonge, mmeambiwa. Wazee, mnajua mnaongelea wangu wakati kujua mbona ripoti. Imagine lenji la kwekane. Ma, ulifanyaje ukaolewa na dad? Si ungefanya decision better. Hey. Sasa ile mtu ile tuvumilie hii baba yenu iko tu vile yako. The same child akiwa 25 years anaanza kuona value ya mzazi kwa umbali. Anasema ingawa ni mbaya lakini ni mzazi yangu. Ah, wonderful. Kuna matumaini mbele. 30 years. Sasa anaanza kupata mtoto yake. Sasa anasema I don't fear how I will cope with my parents, but I fear how I will bring up my child. Anasema siogopi vile nitang'ang'ana kuelewana na wazazi, naogopa vile nitalea watoto yangu. 35, the same child. 35, ndiye anasema our dad, our mom was a role model to us. Hey, 40 years, the same child. The same child, 40 years, anasema we were brought up by a disciplined parent. Tulilelewa na wazazi walio na heshima na walitufunza vizuri. 40 years. 50 years. Sababu nataka harakisha. 50 years, the same child ambaye siku moja alikukataa at 50 years. Naomba Mungu akuwekee miaka. Naomba Mungu akulinde mpaka mtoto wako wa kwanza afike 50 years ndio usikie neno hili ya kwamba I love my parents and I am not ready to lose them. Hapo ndio gogo anapelekwa kupewa maisha mzuri. Baba anaambiwa ukikoa useme kenye unataka. 50 years. May God keep you until you hear the voice of your children. Wakisema you are their role model. Hallelujah. 60 years. Habari yenu? The same child at 60 years. Anasema tuige mfano ya wazazi wetu. Hey. Hapo anasema wazazi walipambana wakatutafutia mali, wazazi walinunua shamba. Sasa anaambia watoto yake, igeni agui na gogo. Hey, kanikamochi. 70 years anasema I better lose everything but not lose my parents.
Wanajua kosekitun ketou ketien kele mwendo mwendo nimemaliza. Hiyo wimbo ichaifika huku? Hey, lakini mnalenganga wahubiri, Mungu anawaona. What am I trying to say today to all of us? That the journey of parenting children, tunapoanza inaweza onekana mlima, lakini kule mbele tutafurahia. Wengine muko 13 years ambayo wanasema, hey, my mom is not updated. My dad ajui, aelewi, ashikanishi. No? Don't worry, time will come, you will be a role model. In Jesus' name, say amen. Five facts about children. Kwa sababu leo tuko mambo ya watoto. Kumejulikana na ikafanywa research ya kwamba wazazi strict simba bali wazazi netunyik tongolangele yo.